Lakini ni hakika na ni kweli ya kwamba katika kumshirikisha Roho Mtakatifu mbele yake kuna muujiza, mbele yake kuna mambo makuu ambayo yatatokea katika kumshirikisha Roho Mtakatifu. Unapomwacha Roho Mtakatifu kuna hatari ya kukwama mbeleni. Huyu yeye kazi yake amepewa ya kutusaidia sisi. Ndio maana wengine wanakwenda mbali kabisa wakisema kwamba bila Roho Mtakatifu hatuwezi kumkaribia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni msaidizi wetu, yeye anachukua udhaifu wetu, yeye anatusaidia kutengeneza hoja hata tunapokwenda mbele za Mungu, kutengeneza hoja nzito, hata tunapata kupewa haki yetu. Maana katika Bible Mungu anasema leteni hoja zenu zenye nini? Zenye nguvu, mpate kupewa haki. Ina maana usipopeleka hoja zenye nguvu ni ngumu sana kupata haki yako. Lakini hoja zenye nguvu unazitengenezaje? Ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Roho Mtakatifu alikuwepo. Alikuwepo tokea mwanzo, alikuwepo tokea misingi ya dunia haijajengwa. Ukifungua kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2 utakutana na habari hapo, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Wa vilindi vya maji. Maana yake alikuwepo hata misingi ya ulimwengu haijatengenezwa bado, hata misingi ya ulimwengu haijatamkwa na ikawa, yeye alikuwepo ametulia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo nikifungua Agano la Kale ninakuta Roho Mtakatifu ametajwa kama Roho wa Mungu. Fungua kama kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15 mstari wa 14 utakutana na habari ya Samson. Samson kuna wakati alikamatwa na maadui zake wakati akiwa anaelekea Lehi, akakamatwa na maadui zake, wakamdhibiti, wakamfunga mikono. Alikuwa roho yeye, maadui zake walimkamata kiurahisi, lakini Roho wa Mungu alipokuwa naye akapata kuwashinda kwa Mtakatifu kwa 100%. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika Agano Jipya wakamwita Parakletos. Parakletos yani yule anayekuja baada ya Yesu Kristo kupaa, yule anayechukua nafasi ya Yesu Kristo baada ya Yesu Kristo kupaa. Na hii Parakletos ina maana pana zaidi, inakwenda inamtaja Roho Mtakatifu kama anafariji, inamtaja kama mfariji mwema, anayetetea, anayesimamia, anayetia moyo. Na hii imekuwa